Tulia, tulia e moyo, palipo na hazina yangu, mahali ambapo wezi hawavunji tena, hakuna anayeweza kuharibu. Weka hazina yako juu mbinguni, baraka za Bwana tuzione. Tulia, tulia e moyo, palipo na hazina yangu, mahali ambapo wezi hawavunji tena, hakuna anayeweza kuharibu. Weka hazina yako juu mbinguni, baraka za Bwana tuzione. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Ninatazama kwa mapana, naona pendo la ajabu. Milima, mabonde vyamtangaza Mungu sifa, utukufu vimrudie Mungu wetu. Wana wa Mungu tumtukuzeni yeye anayetupatia uhai. Ninatazama kwa mapana, naona pendo la ajabu. Milima, mabonde vyamtangaza Mungu sifa, utukufu vimrudie Mungu wetu. Wana wa Mungu tumtukuzeni yeye anayetupatia uhai. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Wana wa Yehova sikieni, njoni mbele zake Mungu kwa upendo mwingi na moyo wa shukurani kwa Mungu. Nani aliyesadiki habari tuliyoleta, na mkono wa Bwana umefunuliwa kwenu? Njoni tumpoke, e Bwana, atawapumzisha. Nani aliyesadiki habari tuliyoleta, na mkono wa Bwana umefunuliwa kwenu? Njoni tumpoke, e Bwana, atawapumzisha. Sitahofu, Kuwa masikitiko yetu, amejitwika huzuni na dhiki zetu zote. Adhabu ya amani yetu alibeba, ili sisi tupone. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni na dhiki zetu zote. Adhabu ya amani yetu alibeba, ili sisi tupone. Sitahofu, tukimtegemea tu, sitahofu, tukimpokea Yesu, sitahofu, tukiwa naye, hakika tutaishi milele, milele. Sitahofu, tukimtegemea tu, sitahofu, tukimpokea Yesu, sitahofu, tukiwa naye, hakika tutaishi milele, milele. Sitahofu, tukimtegemea tu, sitahofu, tukimpokea Yesu, sitahofu, tukiwa naye, hakika tutaishi milele, milele. Sitahofu, tukimtegemea tu, sitahofu, tukimpokea Yesu, sitahofu, tukiwa naye, hakika tutaishi milele, milele.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunapoenda kuangalia maandiko matakatifu japo kwa muda mfupi, utubariki sote katika jina la Yesu, amina. Leo hatujatunza ratiba vizuri, maana huu ni wakati wa kufunga na kuondoka hapa, lakini basi ndio wakati ambapo nasimama. Hubiri letu jioni ya leo limejikita katika moto wetu mkuu, popote na Yesu nitakwenda. Na jioni ya leo nataka kuwafunulia siri ambazo zitatusaidia kwenda popote na Yesu. Tufahamu kwamba kuna mbinu ambazo shetani anatumia ili kwamba tudhani tunakwenda na Yesu, kumbe tuko safarini pamoja naye kuelekea alikopanga twende, badala ya kuelekea katika makao ya milele. Shetani amevaa vazi la udanganyifu. Anatumia mbinu mbalimbali kudanganya watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. Hizi ni siku za hatari. Petro, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza anasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Tunaishi katika nyakati za hatari mno. Kila kitu ni cha hatari. Hata hewa unayovuta ni ya hatari. Na ndio maana wale wanaokuja hapa wengine wanachukua na kujipaka hivi ambavyo vimewekwa humu kwa sababu ni nyakati za hatari. Wengine wanavaa barakoa kwa sababu ni nyakati za hatari. Inatakiwa kuchukua tahadhari za afya kwa sababu afya imekuwa mbovu sana na imekuwa wakati wa hatari sana katika ulimwengu huu. Kila kitu ni cha hatari. Wakati fulani mtu ananunua gari ipate kumsafirisha, kumfikisha salama anakoenda na kwa haraka, lakini inageuka kuwa ni chombo cha hatari. Wakati fulani mtu anachumbia mwanamke amuoe, waishi kwa amani katika nyumba, mwanamke anageuka kuwa mwanamke wa hatari. Wakati fulani mwanaume anachoka ama mwanamke anachoka, anaamua kuweka sumu kumuua mwenzi wake. Hizi ni nyakati za hatari. Lakini nyakati za hatari zaidi, wakati wanadamu hawaogopi kuzini na wanyama. Mchungaji mmoja ni marehemu sasa, aliyeandika kitabu cha Homa ya Dunia, anashuhudia kwamba siku moja alikuwa anapita katika daraja mahali fulani, akakuta wasichana wanamuita mtu ambaye haonekani shemeji, shemeji, shemeji. Sasa akaangalia, mbona haoni mtu? Baadaye akaona mbwa anapita. Kumbe wale wakina dada wanamuita yule mbwa shemeji kwa sababu alikuwa ni mume wa mdogo wao. Hizi ni siku za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio shukrani, wasio safi. Katika mji ambao tupo tunafanya kambi hili, mji wa Dar es Salaam, ni mji wa matusi bila idadi. Mmoja anasema, siku moja niko kwenye daladala, akasema usinichezee, nitakutukana matusi ya jumla na rejareja. Na kwa kweli tusi moja alilomtukana ikabidi nimwangalie kwamba hivi huyu ametumia kiungo gani kuongea. Hizi ni siku za hatari. Nilipata ushuhuda katika kambi moja, mama mmoja mjane ambaye umri wake ni mdogo kama miaka 30 hivi, kati ya 30 na 32, akatoa ushuhuda kwa machozi. Akasema, mwaka jana nilivyofiwa na mume wangu nilipata msaada kutoka kwa mzee wa kanisa. Mimi na wanangu watatu tulikuwa katika hali mbaya. Mzee wa kanisa akaambatana na mkewe akatuletea chakula, akatuombea, akatufariji, tukapata nguvu. Mzee wa kanisa akatoa ada kuwasaidia wanangu. Mzee wa kanisa akanisaidia kupata kibarua, nipate shughuli ya kujishughulisha, nisiwe ombaomba. Lakini mzee wa kanisa akanisaidia nauli ya wanafunzi na pamoja na mimi ya kwenda kanisani na wanafunzi kwenda shuleni. Mzee wa kanisa akawasaidia watoto wangu kupata sare za shule. Na baada ya hayo mzee wa kanisa akaja akasema, nataka na wewe uoneshe fadhili, nataka utoe huduma, utoe mrejesho. Hizi ni siku za hatari. Yule mama alikuwa anaongea hayo kwa machozi mengi, na ikafika mahali akataka kuacha kanisa. Tukamtia moyo pamoja na wajane wengine kwamba usiache kanisa, yule ni shetani katika vazi la mzee wa kanisa. Wale wajane walioko hapa jioni ya leo, nataka kuwatia moyo na kuwatia nguvu. Simameni imara, muna mume ambaye ni mume wa wajane wote katika dunia nzima. Wala msiogope, songeni mbele, maana tutafika siku moja mahali ambapo hakutakuwa na wajane tena. Kuna atakayetufuta machozi siku moja. Siku za hatari. Naomba nisome nukuu moja hapa. Kitabu kinaitwa Dhiki Kuu, kurasa wa 11, na viko pale katika meza ya wainjilisti. Kwa kadri tunavyokaribia mwisho wa dunia, ndivyo hatari na mambo ya kutisha yanavyozidi kuongezeka. Hatutegemei kuwa na dunia iliyotulia, maana maandiko matakatifu hayatuambii hivyo. Udanganyifu wa shetani umeongezeka mno, maana anajua kwamba wakati wake ni mfupi tu. Hakuna wakati dunia imekuwa katika hatari kubwa kama katika kipindi hiki ambacho shetani anayepanga majeshi yake kwa pambano kuu la mwisho. Pambano ambalo liko mbele yetu ni la kutisha mno. Tujiandae, tujipange. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nasoma tena Dhiki Kuu ukurasa huo huo wa 11. Pambano linalotukabili litakuwa la kuogofya mno, ambalo halijapata kushuhudiwa katika ulimwengu.
Shetani anaongoza majeshi yake kwa pambano kuu la mwisho. Je, sisi kama mtu binafsi tumejiandaaje kukabiliana na kile kinachojia ulimwengu? Je, tunawaandaa watoto wetu kwa dhiki iliyo kubwa mbele yetu? Lazima tujiandae kwa kile kinachojia ulimwengu. Kitabu kinaitwa Testimonies for the Church, gombo la 8, ukurasa wa 28, na nukuu: sisi tunaoijua kweli tungekuwa tunajiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu kama uangamivu mkuu wa kutisha na kushtukiza. Mwisho wa kunukuu. Kitabu kingine kinaitwa Christ Object Lessons, ukurasa wa 133, anasema hivi: tunapokaribia wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, tunahitaji hasa kujifunza unabii unaohusu siku za mwisho. Sasa shetani anafanya vingi. Shetani anafanya mambo mengi. Shetani amevaa mavazi mengi. Inategemea ni katika mazingira gani. Shetani katika vazi la unabii. Mathayo 24 mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Hii dunia ambayo tunaishi sasa imejaa manabii wa uongo. Tunaposema popote na Yesu nitakwenda, ni lazima ujue kipi ni cha kweli na kipi ni cha uongo. Maana kila kwenye kitu cha Mungu kuna kitu cha shetani pembeni. Kila kwenye jambo takatifu kuna jambo la uongo. Yaani ni hivi, kazi ya shetani ni kuigiza vitu vya Mungu na kupachika vya kwake. Mungu anapomletea binti mchumba, shetani naye analeta mchumba wake wa bandia. Na mchumba anayeleta na shetani wakati mwingine anakuwa kama vile anapendeza mno kwa sababu ana mali, wakati mwingine ana funguo tatu. Ana funguo ya ofisi, funguo ya nyumba na funguo ya gari. Halafu yule ambaye ameletwa na Mungu anaonekana kwamba hana kitu. Shetani analeta vitu mbalimbali. Na katika kipindi hiki wapo wanaojiita manabii. Kisa kimesimuliwa cha binti ambaye alikuwa anajiheshimu na alikuwa ameamua kwamba nitakuwa mwaminifu mpaka nitakapoolewa. Binti yangu unayenisikiza jioni ya leo, nataka nikwambie, jinsi unavyoamua kuwa mwaminifu kwa Mungu ndivyo majaribu yatakavyokuja makali zaidi. Simama imara, maana Mungu unayemwamini na kumtegemea hata kuacha. Mtu mmoja akajipanga, nitampataje huyu binti? Nitumie mbinu gani? Anaonekana kwamba ni mtu wa kiroho, mtu wa maombi. Nitumie njia gani nimpate? Sikiliza, unapokuwa mtu wa maombi, shetani anakuja kimaombi maombi. Na ndio maana hata alipomjaribu Yesu pale nyikani, alipogundua kwamba Yesu ni mtu wa maandiko, akamwambia imeandikwa. Kijana akajipanga. Na binti kule kijijini alikuwa analala kwenye nyumba ambayo juu imeezekwa kwa nyasi. Kijana akajipanga, akanunua tochi kubwa ya betri 6, akapanda juu ya paa, akaona kitanda kiko wapi, akatoboa mahali fulani, akachungulia, akaona kitanda kile pale, akatulia. Katulia juu ya paa huko, amelala masaa kama haya, ametulia. Binti akafanya shughuli zake, pika chakula chake, akala, akasali, akaenda kitandani. Saa ikafika usiku wa manane, akalenga tochi kwenye kitanda cha yule binti, akasema maneno yafuatayo: mimi ni Bwana Mungu wako, namtuma mtumishi wangu, atakuja anataka kukuoa, usimkatae. Na amemulika tochi kwamba ni mwanga kutoka mbinguni. Yule binti ambaye anasoma maandiko akasema, ni Mungu gani huyo mwenye sauti yenye mikwaruzo na kikohozi namna hiyo? Sina Mungu wa namna hiyo mimi. Yule kijana akateremka, binti akasikia ti ameshuka. Akasema, wewe una bahati kweli, wewe una Mungu. Sikiliza, shetani anakuja kukujaribu kwa kitu ambacho anaona kwamba hiki ndicho kitu ambacho unataka kumtumikia ama unamtegemea Mungu kwa hicho. Na wakati mwingine kijana anakuja anasema, binti, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mke wangu. Binti anaanza kung'ata kucha. Kweli, simama umwambie huyo Mungu aliyekuonesha kwamba nitakuwa mkeo, na mimi namuomba anionyeshe kwamba utakuwa mume wangu.
Maana kama Mungu amemuonesha huyu na anakupenda kama mtumishi wake, atakuambia yule ni mtumishi wangu. Maana Mungu hana ubaguzi. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Mathayo 24 mstari wa 24. Shetani katika miujiza. Ufunuo 13 mstari wa 13. Haya ninayo, ili somo la jioni ya leo ni sehemu ya somo ambalo tutapitia katika juma zima katika fundisho la kifo na ufufuo. Naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Shetani amepewa uwezo wa kufanya miujiza. Hajanyang'anywa ile nguvu yake ya umalaika. Tofauti ni kwamba ni malaika aliyeasi. Sasa manabii wa uongo utawajuaje? Isaya 8 mstari wa 20. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Miujiza sio kipimo cha ukweli, kwa sababu pia shetani anaigiza miujiza na anaweza akadanganya wengi kupitia miujiza hiyo. Mathayo 7:21 mpaka 23. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Shetani ataleta uponyaji wa uongo. Kitabu kinaitwa Dhiki Kuu, ukurasa wa 62, lakini pia na Testimonies for the Church ukurasa wa 302 kuna maneno yafuatayo: wagonjwa wanaponywa mbele yetu, miujiza inatendeka mbele ya macho yetu. Je, tuko tayari kwa jaribio linalotungojea wakati ishara hizi za maajabu zitakavyofanywa na shetani mbele yetu, na ambazo zitaonekana kwamba ni za wazi na za kweli kabisa? Je, tuko tayari wakati wagonjwa watakapoponywa, wakati shetani atakapofanya miujiza mbalimbali, tuko tayari? Kupitia aina fulani za madanganyo, shetani anaweza kufanya maajabu ambayo yataonekana kuwa ni miujiza halisi. Hili ndilo alilofanya wakati wa kukombolewa kwa Waisraeli wakati walipotoka katika nchi ya Misri. Dhiki Kuu, kurasa wa 62. Chini ya uongozi wa pepo hawa wachafu, watu watafanya miujiza. Watawafanya watu kuwa wagonjwa kwa kuwatupia uchawi, kisha watauondoa na kuwafanya watu wengine kusema kwamba wale wagonjwa wameponywa kwa miujiza ya Mungu. Jambo hili shetani amelifanya tena na tena na atalifanya tena. Kwa hiyo shetani atatumia miujiza mbalimbali kudanganya watu wa Mungu. Lakini pia mbinu ambayo anatumia shetani leo ni katika television na mtandao. Hapa tuko kanisani tunaabudu, lakini kuna watu wanachezea simu. Na unajua umeshika simu unaichezea ninavyoongea hivi. Chombo kitakatifu ambacho kingetumika kwa mambo matakatifu kinatumika kama chombo cha shetani na kufanya dhambi. Mitandao sio mibaya, maana hata mimi naitumia na nimeongoa wengi kupitia mitandao. Lakini watu leo katika television wanakaa, wanapoteza masaa mengi wanaangalia tamthilia, na tamthilia ni za uongo. Yaani watu wamekaa wakabuni uongo. Sasa unakaa pembeni ya televisheni yako unaangalia uongo mwanzo mpaka mwisho, na wengine wanaangalia uongo mpaka wanatoa machozi wanapomwona yule mwigizaji anavyoteswa, anavyoonewa, anavyolia. Watu nao wamekaa wanaangalia, wanatoa machozi. Mtu mmoja aliuliza hivi, kwa nini injili inaonekana kana kwamba haina nguvu? Kwa nini mambo mengine yanaonekana kwamba yana nguvu? Mbona watu hawakimbii kwenda kwenye injili? Kule chuo kikuu cha Arusha Zamani ikiitwa Tanzania Adventist College, mwaka 1993 walikuja wapiga ngoma inaitwa Mdumange kutoka milima ya Usambaa. Wakaenda pembeni kidogo hapo wakapiga Mdumange siku ya Sabato. Wakati watu wanatawanyika kutoka kwenye madarasa kuingia kwenye ibada kuu, ikapigwa Mdumange. Watu wakakimbia, kanisa likabaki tupu. Kwenda kwenye Mdumange, wakati lile lingoma la besi linaponguruma na kutikisa dunia na kutikisa ardhi, watu wamechanganyikiwa, watu wanakimbia, wanasema mimi siendi kucheza, naenda kuangalia tu. Siku ya Sabato, si mahali pengine, Tanzania Adventist College. Wazee wa kanisa na wachungaji wanashangaa ni kitu gani, watu wameenda wapi? Ngoma Mdumange. Leo kuna watu wako ndani ya kanisa wanacheza Mdumange, nitawaambia baadaye kidogo. Ndani ya kanisa. Na akatokea mwigizaji hapa, wale waigizaji mnaowafahamu, ya kwamba jamani, mwigizaji fulani yuko hapa. Ninakwambia nitakuwa na viti vyeupe, vya bluu na vya kijani vya kutosha hapa peke yangu. Tabaki tuna waaminifu wachache hapa. Wengine watu wataenda kuangalia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu waigizaji wanaigiza uongo kana kwamba ni kweli. Na sisi wahubiri wa Injili tunahubiri Injili ya kweli kana kwamba sio ya kweli. Kama mtu anaigiza mpaka analia, halafu sisi tunahubiri Injili ya milele kana kwamba sio kweli. Mungu atuokoe na kutuhurumia jioni hii ya leo. Familia nyingi wamenunua DVD. Zamani ilikuwa ni video tapes, VSH yale makubwa. Sasa hivi mpaka kwenye flash, sasa hivi iko kwenye simu. Watu wanaweka DVD, wananunulia watoto mikanda ya ngumi na vita, watoto wanaangalia. Kuna kisa ambacho nimesimulia mara nyingi, kwa faida yako nikirudie jioni ya leo, halafu uamue. Kule Arusha ya wakati huo, sasa ni mkoa wa Manyara, Mererani, pale panapochimbwa Tanzanite, ilitokea familia moja ambayo inatoka kanda ya Ziwa. Wameoana, wamekaa miaka 10 hakuna mtoto. Sasa watu wa kanda ya Ziwa, kama hakuna mtoto watafanya namna fulani ya kutafuta mtoto nje ya ndoa. Japo si wote wanafanya hivyo. Nasema hilo kwa ujumla. Wale wasiomjua Mungu watafanya hivyo. Nikisema wasiomjua Mungu, nina maana walio nje ya kanisa na walio ndani ya kanisa. Wasiomjua Mungu watatafuta namna nyingine. Na wengine akiona umezaa tu watoto wa kike, atatoka nje ya ndoa kutafuta watoto wa kiume. Na mara chache akiona umepata watoto wa kiume tu, atatoka nje ya ndoa kutafuta watoto wa kike. Wanafanya hivyo. Sasa hawa ni zahama, maana hakuna mtoto kabisa. Yule bwana akamwambia, mke wangu, mimi nakupenda, nitakachokifanya naomba nikuage kabisa. Ninaenda kutafuta watoto. Sitakuacha, tutakuwa pamoja, lakini wacha nitafute watoto. Tukafika kwenye juma la maombi na mchungaji mwingine. Yule mama akaja analia. Na unajua wakati fulani huwa tunakosea. Mtu ana huzuni analia, eti na wewe unajifanya una huzuni unalia. Wakati kile anachosikia moyoni, you don't feel what she's feeling. Alafu na wewe unajifanya unalia. Na wakina mama ninyi ni waongo na wasanii. Unaenda msibani, mfiwa ametulia, unatoka huko, we, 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 na wewe eti na wewe una uchungu unalia. Dunia ijue kwamba na wewe unajua kupiga yowe. Ukitoka hapo pembeni hakuna kitu. Huyu mama akaja kwetu analia, ana machozi mengi, hata akinyamaza anaongea na sisi machozi yanatoka tu. Mume wangu ananipenda, lakini hiki kikwazo hiki ni kikubwa mchungaji, nifanyeje mimi? Kosa langu ni nini? Nimekuwa mwaminifu katika uhusiano wangu wote, nimeolewa sipate ujauzito, nimepimwa naonekana sina tatizo, lakini mimba hazishiki. Kwa nini? Nimekosa sea wapi mchungaji, nisaidieni maombi. Mchungaji mwenzangu akamwambia, mama tulia, mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Nikageuka nikamwangalia yule mchungaji mwenzangu, akasema hivi, huyu ana akili timamu? Ina maana tusije tena Mererani. Tukija Mererani huyu mama hana mtoto.
Tutaonekana kama ni manabii wa uongo. Akapiga magoti hapo tukaomba. Sikwenda kwa miaka kadhaa, kama miaka 5 6 hivi. Nikawa napigiwa simu na mtu nisiyemjua. Mchungaji, asante kwa maombi yako, nimepata watoto. Wewe ni nani? Mliniombea, sikumbuki, nimeshasahau. Nikaenda tena Mererani wakati fulani. Nimefika, akanikimbilia katikati ya watu. Nikaona mtu ananikimbilia. Anakimbia kabisa, mchungaji, mchungaji, mchungaji. Alikuwa na watoto wawili. Mchungaji, watoto wako hawa hapa mchungaji. Nikaona umati wote unaniangalia. Nikasema mshukuru Mungu maana mke wangu hayupo. Japo huwa hana mashaka na mimi kabisa, lakini hakuwepo. Sasa niulize ni wangu kivipi? Mama anasogea anasema, Pastor, Mungu ni mkuu sana. Yaani namshukuru Mungu. Halafu anatoa machozi. Nikasikia mtu mwingine pembeni, sikusikia vizuri, lakini kama anasema huyu ndio baba yao. Sura inakuja, lakini hofu imenishika mpaka simkumbuki vizuri. Akasema ni mimi ndio nilikuwa nakupigia simu, mliniombea na mchungaji fulani. Nikafanya Alikuwa amepata watoto wawili wa kiume. Na Mungu alivyo mkubwa, baada tulivyoachana pale, baada ya muda akapata tena mapacha wa kike. Jumla watoto wangapi? We baba unayataka watoto mlafi, hata hao wanne hawakutoshi. Wale wazazi wakapishana katika malezi. Wana TV pale nyumbani. Mama anachukua, anaenda ananunua mikanda, watoto wanaangalia. Mikanda ya vita, mikanda mingine ni mizuri na ya katuni, watoto wanaangalia. Na watoto wanaangalia, mama kwa siri, baba akiwepo anaficha. Baadaye baba akagundua, akatafuta, akaichukua, akaenda akaichoma. Mama akasema usichome, maana wasipoangalia hapa nyumbani wataenda kuangalia kwingine. Wakapishana katika malezi. Wamepishana kabisa, ni ugomvi ndani ya nyumba. Baba akasema, mama, hiki unachofanya hapa utavuna unachopanda. Baba sikiliza, hata kama mnapishana katika malezi, wacha kutoa laana, funga mdomo wako, omba Mungu afanye amrekebishe mkeo. Wacha kutoa laana, wacha kusema maneno magumu. Siku ikafika, watoto wameangalia wale watu wanaopigana kwa masime, wale ni wa Korea ni wa Japani sijui, wale pigana, wamepigana, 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 wanakimbizana katika nyumba. Wakati mwingine wanatoka nje wanakimbizana, wanaingia ndani wanakimbizana, wanapigana, wanapigana, huyo amefyekwa, mwingine ameibuka. Wakaona wawili wamekimbizana kitambo kirefu, wamechoka kama majogoo yaliyopigana ya kibada. Baadaye mmoja amekimbia, ameenda chumbani, amejificha kitandani, amejifunika. Mmoja naye akanyata akiwa na sime, akaangalia akaona pale pana hema hema, shuka linapanda na kushuka, akafunua taratibu, akagundua amejificha pale kwenye hiyo DVD, akamchoma ile sime, pap! Halafu akachungulia uvunguni, imeonekana ni kwenye mkanda hapo. Watoto wakatoka pale wamehitimu, wakaanza kukimbizana vile vile. Kaingia chumbani kwao, mmoja akajifunika, mwingine anasema sasa hapa nitafanyaje, mbona sina sime? Anahangaika. Mama anamuuliza, wewe unatafuta nini? Natafuta nani? Nataka nikakate kipande cha mti pale nje pale. Natafuta ile panga ya baba. Akaambiwa ni kali sana, ukakate vizuri hiyo hapo. Mnapiga makelele nyie. Mama akatoka nje, wale mapacha wawili alikuwa anafua nao huko nje.
Wako kwenye beseni kubwa wanachezea maji ya vuguvugu, mama anafua ili wasisumbue. Mapacha wanafurahia maji hapo ya vuguvugu, mama naye anafua. Baadaye mama akasikia wai! Wakina mama wana akili ambao wanaume hatuna. Mama akajua hicho kilio sio cha kawaida. Kwa hiyo akatoka pale anapofua akakimbia kwenda ndani. Kumbe yule mtoto mkubwa amechukua sime, ameenda amemchoma mdogo wake tumboni, likatokea kwenye godoro. Mdogo wake akapiga yowe. Yule kuona mdogo wake amepiga yowe na anasikia hatua za mama anakuja, akatoroka kupitia mlango wa nyuma. Wakati anakatisha barabara uso kwa uso na lori ya mchanga, akawa chapati pale pale. Mnapopishana katika malezi, wale ambao mna television kule nyumbani kwenu, kile ni chombo cha hatari. Ombeni sana Mungu akitumie kwa ajili ya utukufu wake. Msiba barabarani, mama watu wamejaa barabarani, mama anatoka kuchungulia watoto wake, mtoto wake yuko wapi? Msiba kitandani, mwingine barabarani. Nyie mnaonesha watoto mikanda ya vita, endeleeni kufanya hivyo, halafu siku moja mtatuita kuzika hao mnaowaonyesha mikanda ya vita. Hizi ni siku za hatari. Unapata fedha kwa gharama kubwa, unanunua TV kwa gharama kubwa, unaweka nyumbani kwa gharama kubwa ili watoto wako waangamie. Mungu akuhurumie jioni ya leo. Mama akachanganyikiwa, mama anahangaika. Baadaye mtu mmoja akamwambia, we mama njoo huku. Akamchukua akampeleka kule nyuma, watoto walikokuwa wanachezea maji kwenye beseni kubwa, watoto wote wawili wamekufa maji. Kama una television pale nyumbani, iangalie kama kifo. Kama unawapa watoto wako wanachezea simu, ile simu yako iangalie kama kifo. Kuna siku moja itazaa kitu cha kupeleka kaburini. Siku za hatari. Shetani katika television na mtandao. Lakini pia shetani katika umizimu. Kitabu kinaitwa Great Controversy, Tumaini Kuwa Mapambano Kuu, cha Kiingereza, ukurasa 557 na 58. Nabii wa Mungu anasema hivi: umizimu sasa umebadilisha mfumo wake ukiwa umeficha baadhi ya sehemu zake zinazochukiza. Sasa umejivisha vazi la Kristo. Wakati zamani ulimkana Kristo na Biblia, sasa unakiri vyote viwili. Umizimu wa sasa unamkubali Kristo na Biblia, vyote viwili. Sikiliza maneno ya Mkristo anayemkumbuka mkewe. Anaandika hivi Facebook, anasema hivi. Nisoma, nimenukuu, nimesoma hivi. Namfahamu. Nikimtaja wengine hapa mtasema maana mnamfahamu. Baada ya kufiwa na mkewe ameandika maneno yafuatayo: ni mwaka sasa tangu ututoke mpenzi wangu. Ulikuwa karibu sana nami na watoto pia, na tulikuwa tunafurahia kukaa karibu nawe. Ulikuwa faraja kwangu. Sasa nakumisi mno. Chumba na kitanda ambacho tulikaa na kulala pamoja sasa kimekuwa kikubwa, na chumba kimekuwa chumba cha upweke, huzuni na machozi. Nakumisi sana mpenzi. Tuonane asubuhi ile njema, parapanda itakapolia na wafu kufufuliwa kuelekea makao ya milele. Mwisho wa kunukuu. Huyu ni Mkristo anaongea na marehemu, na imejaa tu kwenye mtandao. Na wengine mko hapa, mtu amekufa, mnazika, mnaenda kufanya ibada ya umizimu kaburini ya kuweka maua. Mko hapa, umizimu ndani ya kanisa, shetani katika vazi la umizimu. Mtu amekufa kwa njaa kwa sababu hukumpatia chakula, unanunua maua ya 500,000 unaenda kupamba kaburi. Mungu asipokuhurumia jioni ya leo, utakufa kifo cha mbwa. Shetani katika muziki. Sasa hiki ambacho naenda kusoma jioni ya leo, najua hakuna mwimbaji ambaye hata nichukia.
Ni mpaka Roho wa Mungu amemtembelea. Patriarchs and Prophets ukurasa 594. Muziki ni sehemu ya ibada ya Mungu kwenye makao ya mbinguni. Nasi tunapaswa kujibidisha kwenye nyimbo zetu za sifa kukaribia kwa kadri inavyowezekana kwenye ulinganifu wa kwaya za mbinguni. Uimbaji kama sehemu ya kiroho ni tendo la ibada kama yalivyo maombi. Nukuu nyingine, kitabu kinaitwa Evangelism, ukurasa wa 50 na 51. Upigaji wa vyombo vya muziki sio wote wenye kuchukiza. Hivi vilitumika katika huduma za ibada katika nyakati za zamani. Waumini walimsifu Mungu kwa kinubi na matoazi, na muziki unatakiwa kuwa na sehemu yake katika huduma yetu. Hatari katika muziki. Tabia mbaya na mielekeo ya dhambi vinaimarishwa na kuthibitishwa na maburudisho haya. Nyimbo za kishenzi, midundo, miondoko, maneno ya hisia za kihuni na za kimapenzi hupotosha fikra na kuharibu uadilifu. Naomba mnisikilize kwa makini waimbaji. Nimesikiliza hapa kwaya zote zinazotumia vyombo. Kila wimbo kuna mdundo wa kishindo cha nguvu, kuna nyundo. Wimbo, usikiliza kwa makini. Hata hapa nikiwaambia waweke wimbo mtasikia ding, ding, ding. Mpaka wakati fulani kama nilikuwa naona mama fulani hapa, wachungaji wakanikonyeza kwamba yule mama anaondoka na mtoto, mtoto asije akapata pressure angali ananyonya. Ding. Kile kinachounga di, una, di, di, di. Kile ni chombo, ni kichocheo cha ngono. Ule mdundo unahamasisha ngono. Yaani ningekuwa na muda ningewafunulia maandiko ya kisayansi na neno la Mungu katika hilo. Na ndio maana kwaya nyingi sana ni wazinzi, kwa sababu wanaweza wakaimba nyimbo nyingi, nyimbo 10 zimewachochea kufanya ngono. Lazima wakatekeleze kwa vitendo mazoezi waliofanya. Mnakaa ndani ya kanisa, waimbaji hawana adabu hapa na pale, wamefanya uzinzi, mnafuta ushirika, kumbe uzinzi ulianza kufanyika na kuhamasishwa ndani ya kanisa kwenye ibada takatifu. Hata kama wimbo una maneno mazuri vipi, hata kama mmenukuu Biblia fungu kwa fungu, kama mnapiga mdundo wa shetani, kama mnapiga reggae, kama mnapiga hapa zimepigwa reggae kwenye nyimbo mnazoimba na rock, kama unapiga reggae na rock, huo muziki hata kama una maneno mazuri kiasi gani, mmemwimbia shetani. Mungu awahurumie. Hata kama wimbo unapendwa vipi, usipoimbwa kwa kicho na uangalifu mbele za Mungu, ni chombo cha shetani cha maangamizi. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15. Angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mauti, mema na mabaya. Kumbukumbu 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu naomba nirudie. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na watoto wako. Jioni ya leo, baada ya kusikia maneno haya, endapo kuna mahali fulani unaona umeenda kinyume na Mungu kwa jambo lolote lile, na unahitaji msamaha wa Mungu usio na kipimo, usio na kikomo, jioni ya leo, Mungu anayesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu, anakuita jioni ya leo. Hata kama umefanya dhambi gani, hata kama umekengeuka vipi, neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili yako. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa ajili yangu. Tembea kuja mbele tupate kuomba pamoja. Waimbaji wa Inzamba, njoni hapa mbele, tutaimba wimbo Sasa Narudi nilipotoka kabisa. Sasa narudi. Narudi nyumbani. Kwa upendo nipokee. Sasa narudi. Tulieni pale mlipo. Wale waliosimama mkae. Tuimbe wote namba 118 pale tulipo. Takapomaliza kwaya yetu hapa itaimba wimbo. Watakapokuwa wakiimba, kama unahitaji msamaha wa Mungu jioni ya leo, utatembea kwa miguu yako kuja mbele. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote tunamlilia Mungu tupate kuokolewa. Neema yake yatosha.
Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Tunapoimba, imba kwa kutafakari. Tafakari maisha yako,
Sasa
mahusiano yako na Mungu.
mwenye uchungu na
Tubu dhambi zako jioni ya leo.
Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, ndilo tumaini langu, sasa narudi.
Simama pale ulipo.
Yesu alinifilia, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo.
Waimbaji wa Inzamba wanaimba na wengine wanapotoa maisha yao kwa Yesu, kufanya upya njia zetu. Kama unaona njia zako hazikuwa sahihi, kuna mahali umekengeuka, utatembea kuja mbele tuombe pamoja. Lakini wale wanaoenda kubatizwa, wala usiogope na kuhofu. Nyie mtatembea, wakati wengine wanakuja mbele na kuishia mahali fulani hapo, nyie mtatembea kuja kusimama pamoja nami hapa jioni ya leo. Kama ulibatizwa ukaacha kanisa kwa namna yote ile, usiogope, toa maisha yako kwa Yesu jioni ya leo. Mungu awabariki. Kwaya inapoimba, tembea kuja mbele kwa wito huo nilioutoa.
Sikia Yesu aita wakosaji wote, wenye kulemewa sana, kwake Yesu aitwa. Aita Mwokozi, aita Yesu aita sasa. Acha dhambi, njoo kwake Yesu anaita. Njoo unywe maji bure, malishoni ule, uwe na uzima tele, kwake Yesu njoo ndugu. Aita Mwokozi, aita Yesu aita sasa. Acha dhambi, njoo kwake Yesu anaita. Sana wokovu ni bure, siseme huna malipo, amelipa Mwokozi. Aita Mwokozi, aita Yesu aita sasa. Acha dhambi, njoo kwake Yesu anaita. Ndugu, usiudharau wito huu leo. Sasa ni saa ya wokovu, leo hii mpokee. Aita Mwokozi, aita, Yesu aita sasa. Acha dhambi, njoo kwake Yesu anaita. Aita Mwokozi, aita, Yesu aita sasa. Acha dhambi, njoo kwake Yesu anaita. Aita Mwokozi, aita, Dhambi, njoo kwake Yesu anaita.
Tunakwenda kuomba. Napenda niwaambie hii sauti mnayosikia ikiwaita huenda hamtaisikia tena milele. Toa maisha yako kwa Yesu. Kama kuna mtu mwingine amebaki hajabatizwa, huenda hii sauti hutaisikia tena. Toa maisha yako kwa Yesu jioni ya leo. Yesu anakuita kwa upole mwingi. Maisha haya yana kikomo, huenda usipate nafasi nyingine tena. Maisha haya ni mafupi, lakini Yesu anakuita. Nawashukuru wale na waliojitoa kwa ajili ya kubatizwa jioni ya leo, lakini pia waliotoa maisha yao kwa Yesu jioni ya leo. Naomba nitoe wito wa mwisho. Inawezekana kuna dhambi fulani inakusumbua na kukushinda mara kwa mara. Inawezekana ni uongo ama ni uzinzi ama chochote kile. Inawezekana ni wizi wa zaka na sadaka. Inawezekana ni jambo fulani. Inawezekana hutaki kudanganya, lakini unashangaa umedanganya. Unataka utoe maisha yako Yesu akuwezee ushinde hiyo dhambi jioni ya leo. Wewe utatembea, kama kuna mtu wa namna hiyo utatembea kuja upande huu hapa. Unapofika hapa tutaomba mara moja. Mungu awabariki. Je, kuna mtu wa namna hiyo? Kama yupo atembee kuja hapa mara moja. Asante, Mungu akubariki sana. Hicho kinachokusumbua Mungu atakushindia. Hakuna kinachomshinda Yesu. Yesu ni bingwa wa vyote. Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu amemshinda shetani, atakushindia jioni hii ya leo. Usihuzunike wala kuogopa. Toa maisha yako kwa Yesu jioni ya leo. Yesu atakupigania. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yesu atatushindia jioni ya leo, maana huruma zake na rehema zake zinatosha. Jioni ya leo tutaombewa na wachungaji wawili, Mchungaji Mpembeni na Mchungaji Jacob Rugoye. Watatukabidhi mikononi mwa Mungu jioni hii ya leo. Basi tulia pale ulipo tunapoenda kuomba.